13 n'12.
13 na 12.
Haravuga ngo ijoro rirakuze burenda guca, ngo nuko twiyambure imirimo y'umwijima twambare intwaro z'umuco, tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu muco, tutagira ibiganiro bibi, tudasinda, tudasambana kandi tutagira ishari, ahubwo mwambare Umwami Yesu Kristo, kandi ntimuhe urwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora icyaha. Amen.
Amen.
Dushima Imana kuko iduhaye umwanya mwiza
Tunashukuru kwa wakati mzuri Mungu anatupatia.
wo kugera hano tugaterana
Tunafika hapa tunakusanyika
mu muryango w'Imana, mu muryango wa Kristo.
katika familia ya Kristo.
Uko mwese mubona muri hano muri iri kanisa,
Hivi mnaona nyinyi wote mko katika kanisa hili,
mumenye kuko tuvuka,
tujue kwamba sisi ni brothers ama ni wandugu.
kuko dusangiye umwami,
Tunachangia mfalme,
dusangiye igihugu,
tunachangia nchi,
igihugu gisumba ibindi bihugu.
nchi ambayo ni zaidi ya nchi zingine.
Umuririmbyi yakivuze neza ngo nchi yetu ya asili,
Muri byaravuze mu gihugu cyacu cy'isezerano.
Imana ihimbaze,
Amen.
igihugu cyo mu ijuru.
Nchi ya mbingu.
Icyo gihugu cyo cyaduhujije twese kugira ngo tube abana b'Imana.
Hii nchi ndio imetupatanisha sisi wote tuwe wana wa Mungu.
Kandi iyo nibutse nkabona kuko mwese muri bene wacu,
Nikiangalia naona nyinyi wote ni ndugu zangu,
nzarumva nezerewe n'ukuri. Haleluya.
nasikia na furaha.
Kandi nubwo numvaga nimwe mu mpamvu.
Hata kama naweza kufa, nyinyi ndio mnaweza kunizika.
Haleluya.
Amen.
Nubwo nobona ibyishimo ni mwebwe twobisanga.
Nikiona furaha, nyinyi tunaweza kusaidiana.
None se duhamagara bene wacu basigaye muri Kongo ngo nibaze bamfashe hano?
Ninaweza kuwaita wenye wamebakia kwa kuja kunisaidia hapa.
Wagize ngo nuhamagara abandi tudasangiye ikanisa ngo nibaze bamfashe iki?
Ninaweza kuita wengine ambao hatuchangii kanisa kuja kunisaidia.
Ariko twebwe turi hano imbere y'Imana, imbere y'iri torero,
Sisi ambao tuko hapa mbele ya kanisa, sisi ni wandugu katika Kristo.
turavukana muri Kristo. None rero tuteranye, nicyo gituma dushima Imana, Imana yabikoze ihabwe icyubahiro.
Mungu ambaye amefanya hili, Mungu asifiwe.
Turiga ijambo ry'Imana rivuga ngo kuba maso,
Tutajifunza neno kuwa macho.
kuba maso.
Kuwa macho.
Kandi kuba maso,
Kuwa macho.
umuntu azaba maso ahaye aragira inka ye,
Unaweza kuwa macho kama unachunga ng'ombe yako.
ukaba maso uhaye ugenda mu nzira,
Unakuwa macho unatembea kwa njia.
ufite bora ntiwosinzira.
Na kama unaendesha gari hauwezi kusinzia.
Ndi mu kureba iyo ngiye ahantu ndi kumwe n'umuvandimwe,
Naona nikienda pahali nikiwa na ndugu, mimi nasinzia.
njyewe nkisinzirira, naniwe kuko yafashe bora
Kwa sababu yeye yuko na drive,
akaguma akantwara, kandi nsinziriye, kandi ngasinzira nta soni mfite.
anaendelea kunibeba, mimi ninasinzia. Ninasinzia bila hata haya yoyote.
Murebe ukuntu ngana,
Muone jinsi mimi umri wangu ninasinzia.
ngasinzira ni ukuri, kandi yandeba akabona ndasinziriye, ariko akantwara neza kandi akanshika.
Akiniangalia naona ninasinzia. Ananipeleka vizuri na ananifikisha.
Haleluya.
Amen.
Iwe kuko ari we uri maso, afite impamvu zo kuba maso.
Kwa sababu yeye yuko macho, ana sababu za kuwa macho.
Ariko umunsi yosinziriye twoshira.
Siku anaweza kusinzia, tunaweza kuangamia.
Twebwe turi muri ya modoka twoshira.
Sisi ambao tuko kwa ile gari tunaweza kuangamia.
None nshatse kubabwira kuko turi mu modoka.
Sisi tuko kwa gari, nataka kuambia hivi.
Uyu mubiri twambaye turi mu modoka.
Hii mwili ambayo tunavaa tuko kwa gari.
Haleluya.
Haleluya.
Ijambo twiga turiyigisha ubwacu.
Tutajifunza sisi wenyewe.
Irambwira njyewe ndikubwire wewe, amaze umenye uko ugenda mu mubiri wawe.
Nitaniambia mimi, nikwambie wewe, ujue utatembea namna gani.
Kandi ijambo ryo mu ijoro rirangira ahandi
Neno la kumalizia ingine
ryavuze ngo nyabuna tube maso ngo kugira ngo turinde imibiri yacu ngo tuyirinde kuzakora icyaha,
imetusika sema, tafadhali muwe macho, mlinde miili yenu isifanye dhambi.
ngo ntitwemerere ngo imibiri yacu kuyiheza urwaho
Tusipatie miili yetu nafasi
ngo kugira ngo idakora icyaha.
isije ikatende dhambi.
Noneho rero tugiye kuba maso y'ubuzima bwacu.
Tutakuwa macho kwa ajili ya maisha yetu.
Bariya bari mu gutwara imodoka bose
Wowote ambaye
Bari mu kuba maso y'ubuzima bwabo,
Wanakuwa macho kwa ajili ya maisha yao,
mu buryo bwo kuba hano muri Amerika.
kwa jinsi ya kuishi hapo Marekani.
Iyo yitwaye nabi agatwara imodoka yasinze,
Akijipeleka vibaya, anabeba gari amelewa, anagonga amelewa.
amaze akagonga yasinze, afite ibyaha ntazi bene gihugu bazi,
Kuna zile dhambi mtu sijui, lakini wenye mtu anazijua, na unajua kwamba ni dhambi mbaya sana.
kandi n'ibyaha bibi bikomeye. Uyu mubiri rero turimo, nituwitwaramo nabi, ukagenda nabi, ntumenye kuwurinda wewe nyirawo,
Hii mwili ambayo tuko nayo, tukijipeleka vibaya, inatembea vibaya, wewe usijue kulinda wewe mwenye mwili,
umenye ngo Kirisitu wenyine ni we uzaguhana.
Kristo mwenyewe ndiye atakuadhibu.
Dufite inshingano zo kurinda uyu mubiri wacu.
Tuna jukumu ya kulinda miili yetu,
Imana na yo ikagira uruhare rwo kuturinda twebwe.
na Mungu na yeye anakuwa na jukumu la kutulinda.
Haleluya.
Amen.
Ejo nabonye, ejo bundi nabonye twikanga,
Juzi tulishtuka,
ariko nje narabishimye nabwo hari kugira ngo Imana inereke uko aho turi.
Mungu anataka kuonyesha kwenye tuko, nilifurahia hii.
Abantu muri iyo kampani ni nk'ibihumbi ntawubazi,
Watu tuko maelfu katika hiyo kampuni,
keretse imashini yonyine niyo ibazi uko bangana.
siwezi kujua kampuni yenyewe ndio inaweza kujua sana.
Ariko habonetse esinye imwe mu rukerera saa 11,
Karibu saa 11 kulikuwa saa hapo kwa kampani,
twumva ko icyuma cyane kivuza induru,
tukasikia chuma inapiga makelele,
twese twama twirukankira mu muryango tugasohoka.
sisi wote tukakimbia kwa mlango tukatoka.
Mbwira abana ndetse byabaye gute?
Nikauliza imekuwaje?
Ati kuriya ni isinye ga uku iyi mashini, uru ruganda rwokwama ruhurumira rwacu.
Akaniambia hiyo ni sign, hii kamba inaweza kuungua yote inaisha,
Ati kandi ruhurumiye ga twavuyemo,
na kama inaweza kuungua tumetoka, tumeponya maisha yetu.
uko kera twakubise ubuzima bwacu. Haleluya.
Haleluya.
Ariko aho ngaho ni ho Imana iziturindira.
Hapo ndipo Mungu anatuchungia,
Ariko wewe wenyine ufite uruhare rwo kurinda umubiri wawe.
lakini wewe una jukumu ya kuchunga mwili wako.
Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ijoro rirakuze burenda gucya.
Neno la Mungu linatuambia usiku umeendelea sana, mchana karibu.
Turagenda ijambo kuri
Tutaenda neno kwa lingine.
ijambo ry'Imana riravuga ngo ijoro rirakuze burenda gucya,
Usiku umeendelea sana, mchana ukaribu.
ngo nuko twambare intwaro y'umuco.
Tuvae nuru.
Haleluya.
Amen.
Twambare intwaro y'umuco.
Tuvae silaha ya nuru.
Nuko muvandimwe wanjye, amaze noneho rero mu mwanya tugiye kwambara intwaro y'umuco,
Amen. Kwa hiyo vile tunaenda kuvaa silaha ya nuru, tutafanya mambo ya nuru.
tugiye gukora iby'umuco. Abari mu mwijima bazakora iby'umwijima,
Wale ambao wako kwa giza wanafanya mambo ya giza,
ariko abakuru baravuze
lakini wakubwa wamesema
ngo uza wubumba ngo azabonwa n'uhagaze.
kama unaenda kupiga magoti unaonwa na mwenye anasimama.
Uhaye wubumba gukora icyaha ukavuga ngo ndawuruzi,
Kama unaenda kufanya dhambi unasema kwamba hakuna mwenye ananiona, ukweli wanakuona
ni ukuri baza bakubona, kandi wewe wenyine urawibona.
na wewe mwenyewe unajiona.
Jewe ndatangara n'umuntu umara gukora icyaha,
Mimi nashangaa mtu akifanya dhambi
bamara mu mwanya muto bakamubwira ngo ngaho nasenge, akemera agasenga.
wanamwambia uombe, anakubali, anaomba.
Hari umugabo umwe mwene wacu
Kuna ndugu yetu mmoja huko Afrika alikuwa mdhaifu sana,
iriya muri Afurika, yari umugabo w'umunebwe cyane, kandi ariko akamenya nyine akagira amagambo y'umubiri menshi,
alikuwa na maneno mengi ya kuongea kizungu, alikuwa mdhaifu sana.
ariko akaba umunebwe. Noneho umunsi umwe ngo agere ahantu ari umushyitsi,
Alipofika sehemu alikuwa mgeni,
baravuga ngo turumva ntacyo kadusengera.
akasema utasikia fulani atatuombea.
Ingoma yamahaguruka ngo naje mpagaritse wa
Akasimama akasema, nimetoka kwetu wamenitenga,
ngo naje natenze,
nimetoka kunyumba wamenitenga, sitaomba.
none gasinsenga, kandi ubwo yaje adasenze,
Alikuja bila kutengwa kutoka kwao.
abona kuko niryo jambo rituma bamushima,
Yeye akaona kwamba hiyo ndio neno itawaletea kumshukuru, na walimpenda.
kandi baramukunze. Bajya bavuga ngo uyu mugabo ni umunyakuri, uyu mugabo yanze kwivanga,
Walisema huyu mwanaume ni mwenye kweli, amekataa kujichanga.
ariko ngo ashike kimuhera aravuga ati yewe kutaba umukirisitu ufasha,
Alipofika nyumbani akasema kusema kutokuwa Mkristo mwenye anasimama vizuri ni vibaya.
ati ni biki? Ati je bashitse bakantangura gusenga
Mimi waliniambia niombe nikashindwa.
nkananirwa, ati nakijijwe yuko nabuze ngo naje mpeze.
Nimeponya kwa sababu nimesema nimekuja wamenitenga.
Imana itubabarire cyane.
Amen.
Ariko rero
Lakini
ijoro rirakuze burenda gucya,
usiku umeendelea sana, mchana ukaribu.
ngo nuko rero twambare intwaro z'umuco,
Tuvae silaha za nuru na tutembee na tabia nzuri.
amaze ngo tugendane ingeso nziza.
Ingeso nziza zitakoze isoni.
Tabia nzuri ambazo haziwezi kutuletea haya.
Haleluya.
Haleluya.
Muzi kuko umuntu yogenda ayakora nabi
Mtu anaweza kufanya mubaya, anafanya yenye anafanya,
cyangwa ayakora ibyaha yakora, bikaba bimuranga uwo ari we.
inamuonyesha yeye ni nani.
Haleluya.
Amen.
Umuntu ashobora kugenda mu kuvuga kwiwe hano kandi aba akigenda n'amaguru, ariko ushobora kuva hano kagendana n'umuntu ibirometero 20
Mtu anaweza kwenda kusema kwake, hapa hatutembei na miguu tena. Naweza kutoka hapa naenda na mtu kilomita 20 ama 20,
ku maguru, kamubwira ngo nibwira,
namwambia niambie, ananiambia yeye ni nani, na mimi namwambia mimi ni nani, na tunaongea.
akanibwira, nanjye nkamwibwira, amaze tukaganira. Tuzakuvuga kumara bya birometero mirongo ibiri,
Tunakuja kumaliza hiyo kilomita 20, nimeisha jua kama ni mpagani, nimejua kwamba ni Mkristo.
namaze kumenya niba ari umupagani, namaze kumenya niba ari umukirisitu. Haleluya.
Haleluya.
Kandi tutazanye Bibiliya, tutazanye indirimbo zo gusenga, zo kuririmbira Imana, ariko nkamwumva gusa mu mutima.
Hatuko na Biblia, hatukuleta nyimbo za kumshukuru, ninamsikia tu kwa roho.
Haleluya.
Haleluya.
Igituma mwumva ni ukubera iki?
Kwa nini ninasikia?
Igituma namubwira ngo yari ukubera iki?
Kwa nini nimemjua? Ni kwa nini?
Abakuru bazavuga ngo ibyuzuye mu mutima ngo bizazinduka ku munwa.
Ile ambayo inajaa kwa mwili inaangukia kwa midomo.
Ibintu ufite mu mutima wawe, ibyo ngibyo ngo bizazinduka ku munwa.
Ile ambayo unakuwa nayo kwa roho inakuja asubuhi kwa midomo yako.
Nibyo biganiro uzuvuga, ni byo biganiro uzugenda uvuga.
Ndio maongezi naongea, ndio maongezi naenda naongea.
Maze babarire cyane.
Mungu akusamehe sana.
Ariko nshatse kubabwira ngo mureke dukore imirimo y'umuco, kandi tuvuge neza, kandi tugende neza, kuko ari imirimo y'umukirisitu,
Nataka niwaambie tufanye mambo ya Mungu vile tunatembea na tutembee vizuri, kwa sababu kuna kazi za Mkristo na kuna kazi za wapagani.
hari n'imirimo y'abapagani, hari n'imirimo y'abapagani.
Kuna kazi za wapagani.
Hatubwiye ngo tutagira ibiganiro bibi.
Tusiwe na maongezi mabaya.
Haleluya.
Haleluya.
Ibiganiro bibi ni bibi basi.
Maongezi mabaya ni mabaya wa Mungu.
Ibiganiro bibi, hari ukuzi ngo gutuka uwanyu ngo niko kuvuga nabi,
Maongezi mabaya, unaweza kufikiria kwamba kutukana mwenzako ndio kusema mbaya,
cyangwa ukavuga ngo kugambana niko kuvuga nabi,
ama kumteta mwenzako ndio vibaya.
ariko hari ubwo novuga ngo ndagukunda,
Kuna wakati unaweza kusema kwamba nakupenda,
amaze kakubwira amagambo y'urukundo rudafite iherezo rwa shetani,
nakwambia mambo ya upendo wa shetani,
amaze kakwicira umubiri, kakwicira n'umutima.
ninaua mwili na ninaua tena roho.
Ibyo ni byo biganiro bibi Imana yanga,
Hiyo ndio maongezi mabaya Mungu anachukia.
ngo tudasinda kandi tudasambana.
Tusilewe, tusifanye usherati.
Ijambo rya kabiri nshobora kubabwira, hari ugusinda amaraso,
Neno la pili ninaweza kuambia, kuna kulewa damu,
ugusinda inabi, gusinda inabi.
kulewa, kusema vibaya.
Mu gitondo ukaryama, bwana kubyuka mu gitondo kare kare, ubundi muntu yaje kumbaza nkamunaka
Unalala, nikiamka asubuhi mtu mwingine akiniongelesha na mjibu vibaya,
Yesu ko imba naroya
nimekunywa pombe ya wapi?
tiwumva kuko ari ibitekerezo biri mu mutima wawe, tiwumva ko wasinze butaracya, tiwumva ko wasinze mu ntekerezo, tiwumva ko wasinze mu byo ugambirira.
Hausikii kwamba ni mawazo mabaya kwa hausikii kwamba umelewa haitakuwa asubuhi, umelewa kwa mawazo ile ambayo unafikiri umelewa tayari.
Haleluya.
Amen.
Ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo
Neno la Mungu limetuambia
twirinde,
tujichunge, tujichunge
twirinde kugira ngo imibiri yacu idakora icyaha.
mili yetu isifanye dhambi.
Haleluya.
Haleluya.
Dufite uruhare rwo kurinda imibiri yacu,
Tuna jukumu ya kulinda mili yetu,
kandi iyi mibiri yacu niyo torero ry'Imana.
na mili yetu ndiyo kanisa la Mungu.
Iyi mibiri yacu niyo torero ry'Imana.
Mili yetu ndiyo kanisa la Mungu.
Niwarinda umubiri wawe, Imana na yo izakurinda ubwayo.
Ukilinda mwili wako, Mungu naye atakulinda roho.
Haleluya.
Haleluya.
Imana izakurinda impanuka, Imana izakurinda abanzi b'umubiri,
Mungu atakulinda ajali. Mungu atakulinda adui wa mwili.
Imana ikurinda abanzi b'umutima, Imana ikurindira n'urubyaro.
Mungu akulinde adui za roho. Mungu akulindie uzazi wako.
Dore murabonye umuntu yaduhamagaye abana bacu ngo tubwire Imana ibarinde muri uyu mwaka bagiye gutangira.
Hasa hii tunaleta watoto wetu tuwaombee mwaka unaenda kuanza.
Muzi kuko amasengesho y'ababyeyi afite akamaro.
Maombi ya wazazi nakuwa na maana.
Amasengesho y'ababyeyi afite akamaro.
Maombi ya wazazi nakuwa na maana.
Amasengesho y'abakristo afite akamaro.
Maombi ya Wakristo ina maana.
N'igituma mubona mugenda mutya mugataha,
Sababu mnatembea hivi mnarudi na mmelala mnafanya madhambi.
kandi mwaraye mukora ibyaha, kandi mwiriwe muganirira ibibi.
Mlikuwa mlishinda mnakusudia mabaya.
Ni amasengesho y'abakristo, ni amasengesho y'abakristo.
Ni maombi ya Wakristo. Ni maombi ya Wakristo.
Abana bacu bakagenda batazi kuko Imana ibaho,
Watoto wanatembea wajui kama Mungu yupo, lakini maombi ya
ariko amasengesho y'ababyeyi Kuko iyo wamaze gushutika n'Imana, muza gutuma uyitegeka,
Kama umekuwa rafiki wa Mungu, unaambia Mungu,
ukabwira ngo Mana yanjye mbabarira, ubabarire na bariya bana banje tuba bambaye uzongera agahinda.
Mungu wangu unisamehe na usamehe watoto wangu. Usiuangalie usije ukanipatie huzuni.
Imana ikabarinda kubera amasengesho yawe.
Mungu anawalinda kwa sababu ya maombi.
Haleluya!
Haleluya.
Imana ikabarinda kubera amasengesho yawe.
Mungu anawalinda kwa sababu ya maombi yetu.
Iyo Bibiliya itubwira ngo
Yobu, Biblia inatuambia
yari afite abana benshi kandi beza, kandi ngo ni we mukiranutsi wo mu isi no mu ijuru.
alikuwa na watoto wengi tena wazuri. Ndio mwaminifu wa mbingu na dunia.
Yubatse kubona abana iyo biriwe,
Yeye ndio anaona kwenye watoto wameshinda.
akavuga ngo abana banjye uko biri kose,
Sema watoto wangu wako vyote, labda amemkosea Mungu, labda amemkosea Mungu.
niyenda baba bakoshe Imana, niyenda baba bakoshe Imana. Amaze ngo akazana amaturo, akazana ibimasa,
Analeta sadaka, analeta dume, analeta madhabahu.
akazana ku gicaniro, akavuga ngo iyi turo ni iya naka, Mana umubabarire,
Hii kafara ni ya hii, hii ya huyu naye msamehe.
iyi ni iya naka nawe umubabarire. Kandi akabikora gutyo atazi kuko hari icyo bakoze.
Anafanya hivyo bila kujua kwamba ametenda dhambi.
Imana ije kumwitegereza iravuga ngo uri umukiranutsi.
Mungu alipomwangalia nasema ni mwaminifu.
Umunsi umwe Imana ibaza Satani, iramubaza ngo ese wewe uvuye mu isi nta mukiranutsi wawe wabonye wanjye?
Mungu siku moja Mungu akauliza Shetani, wewe umetoka duniani haukuona mwaminifu wangu?
Ati nyabuna ntagukunda kandi si umukiranutsi, bizabe wamuhaye.
Si mwaminifu na hakupendi ni sababu ya mali ulimpatia.
Imana ati ese nobiguha kuratekereza ngo yumvaho?
Unafikiria kupata hiyo mali huyu anaweza kutoka hiyo?
Ati ubu nyine nintereze turebe ko ishakisha.
Nipe nayo uone.
Amaze Imana iramubwira ngo bibere bitwara.
Mungu akamwambia ibebe.
Itangirira ku bana biwe baragiye, itangirira ku ndogobe yari afite n'ibindi byinshi baragiye.
Watoto wakaenda, punda zake zikaenda,
Nyuma yaho agasubitse ku mubiri wiwe, ararwara arabemba bimera nabi.
mwili wake akagonjwa kama vibaya sana.
Amaze umunsi umwe aravuga ati reka nje kuburana n'Imana,
Siku moja wacha niende tufanye
ije kuburana n'Imana, jewe mutarakoze icyaha.
mashtaka na Mungu. Mimi mwenyewe sikufanya dhambi,
Dore n'abantu basigaye bambwira ngo yewe ngo niki Imana yakugijije.
na watu wanaanza kuniambia ndio maana Mungu amekuadhibu.
Amaze ngo aje gushika imbere y'Imana, aravuga ngo Mana ndashaka ngo tuburane.
Walipofika mbele ya Mungu, akasema Mungu, nitaleta sasa tuongee na wewe.
Imana ati uri tayari? Undi ati ndi tayari.
Uko tayari?
Amaze ngo amutera ibibazo bikomeye, aramubwira ati ese yewe Yobu we,
Mungu akamuuliza maswali magumu. Ayubu,
mu mwanya naremye isi nkayidendeka hejuru idafite inkingi, uri mu kugenda ukabona inkingi zifashe ijuru?
wakati niliumba nchi na dunia, unaona kwenye nimeweka nguzo?
Atoye naho amubwira ibitangaza byinshi,
Ndio akasema hapana. Akamwambia maajabu mengi.
ngo aje gushika ku kibazo cya 60.
Alipofika karibu swali ya 60,
Amaze Ayubu ngo yikubita hasi, arayikubita hasi, aravuga ati ndakubonye.
Yobu akajipiga chini. Akasema kwamba nakuona,
Aravuze ngo ndakumvise kera ntakubona, ariko none Mana yanjye ndakwiboneye, umbabarire ndakwiboneye.
nimekusikia kabla sijakuona, lakini leo ninakuona, unisamehe na mimi nimesimama nawe.
Haleluya!
Haleluya.
Bavandimwe, nshaka kubabwira ngo nimureke turinde imibiri yacu.
Tulinde miili yetu,
Amasengesho yacu azagira akamaro mu ngo zacu.
maombi yetu yatafanya nyumba zetu, kwa sababu naonyesha nyumba zetu,
Kandi icyatumye mbereka ingo zacu, naberetse ubwami bwa hagufi,
nimeonyesha ufalme wa karibu, nimeonyesha miili yetu na nyumba zetu, nimekuonyesha mwili wako na kuonyesha watoto wako wa ndugu zako na familia ya ya karibu.
naberetse imibiri yacu, mbereka n'ingo zacu, nakweretse umubiri wawe, kwereka n'abana bawe, nkwereka na bene so na bene nyoko, nkwereka imiryango yanyu yo hagufi. Haleluya!
Haleluya.
None se mbabwire ngo nimugende mukunde abo mutazi,
Niwaambie mwache mpendo ya hujui bila kujipenda nyinyi wenyewe.
mutarikunda. Banza ukunde umubiri wawe, umenye ukuntu wawuprotege, umenye ukuntu wawurinda, kandi umaze kuwurinda umenya muzorinda n'umuvandimwe uri kure.
Penda mwili wako, ujue jinsi utaweza kuulinda, ujue jinsi utaweza kuulinda. Baada ya kuulinda, na utalinda ndugu yako mwenye iko mbali.
Haleluya! Hari igihe ubona gusa umeze neza, wabona ijoro rimwe uraryamye urabyutse, uraryamye urabyutse, amahuza aradendetse ni menshi, abana bawe ntawe urwaye, abavandimwe ugize iyi utumva telefone ivuga nabi,
Haleluya. Wakati mmoja unaona uko vizuri, siku moja ukiona unalala unaamuka, manguo ni mengi, watoto hakuna mgonjwa, unasikia hakuna simu inasema mambo mabaya.
ukuvuga ngo njyewe gusa Imana irankunda, amaze ukibagirwa.
Mimi tu Mungu ananipenda. Unasahau.
Oya, umenya ngo hari igihe kibi hakaba n'igihe cyiza, ariko birya bihe byombi nshatse kugira ngo mubyitwaremo neza, ntimugatwarwe n'ibihe.
Hapana. Kuna wakati mbaya na wakati mzuri. Ile hizo nyakati zote mjipeleke vizuri. Nyakati sikudanganya wakati.
Ngo nibubona amahoro yakubayeho ngo wamudamarara,
Ukiona amani imekuja, Ukae utulie,
Udamara uvuge ngo nashitse, udamara uvuge ngo naririnze.
useme kwamba nimefika, useme kwamba nimejilinda.
Oya, Satani hari imbaraga z'Imana ziri aho ngaho, ni hanakumya ntatakira akarenge,
Hapana. Shetani kwenye kuko nguvu za Mungu hatoi mguu pale, hatoi mguu pale.
ntatakira akarenge aho ngaho. Umaze kuvuga ngo njyewe aho ngaho ni umukirisitu,
Kisha sema kwamba mimi niko Mkristo na nimejibiwa, imeisha.
ngo kandi kera narasubijwe rwararangiye, aho ngaho niho Satani azakunda uzuja kwicara hejuru ugenda yakukubita hasi.
Shetani anakushika hapo, unakuja kuanguka, kisha kuangusha.
Ukwiriye gusenga ubudasiba,
Uombe bila kukoma,
kuko muri ino si uri umugenzi, uri umushyitsi, uri n'umwimukira.
kwa sababu katika hii dunia uko msafiri, uko msafiri na uko msafiri
Ndiyo, imbere y'Imana uri umushyitsi,
mbele ya Mungu, uko mgeni.
ariko Imana ikigukundira
Ile Mungu ambaye anakupendea,
nuko imbuto ziri muri wowe zifite umusaruro.
kwa sababu matunda yenyewe uko na wewe iko na mavuno.
Imbuto ziri muri wowe zifite umusaruro.
Matunda yenyewe uko nayo ina mavuno.
Mu minsi izaza amaze tukazabana n'Imana iteka ryose.
Siku ambazo zitakuja na tutakaa na Mungu siku zote.
Nunanirwa rero kuba maso kurinda umubiri wawe,
Ukishindwa kulinda mwili wako,
hari ijambo ritubwira ngo yewe usinziriye we, mu gitabo cya Petero, mu gitabo cy'Abefeso,
katika kitabu cha Efeso inasema wewe usinziaye,
ngo byuka ubone Yesu abone uko akumurikira.
amuka wewe usinziaye, Kristo aone atakuangazia.
Ugisinziriye ntabona uko akumurikira,
Kama wewe unasinzia, hakuna jinsi aangaze.
ariko nubyuka ugatangira kugenda, ugatangira gushakisha inzira, Imana irakumurikira.
Kama unaamuka, unaanza kutembea, unaanza kutafuta njia, Kristo atakuangazia.
Ariko mu mwanya ukiyoroshe ikirengeti,
Wakati bado unajifunika blanketi,
umenye ngo ni ukuri ntabwo ikumurikira.
ujue kweli Mungu hatakuangazia.
Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo yewe usinziriye we, byuka hakiri kare, byuka ingoma itarakwitwa ngo winge kuguhamagara.
Wewe ambao unasinzia, amuka ingali mapema. Amuka kabla ngoma haijakuwa kuamsha.
Byuka, byuka hakiri kare, Yesu abone uko akumurikira.
Amuka ingali mapema, Yesu aone jinsi ya kukuangazia.
Haleluya!
Haleluya.
Yesu amaze kuturinda, hari ijambo ritubwira ngo hariya mu gitabo cya Yesaya, hariya mu gitabo cya Zaburi, ritubwira ngo Yesu aje kuba mu ruhande rwacu,
Yesu alipotulinda katika kitabu cha Isaya pale inasema, kitabu cha Zaburi sema kwamba kama Yesu alikuwa upande wetu, adui zetu wangetumeza.
ngo abanzi bacu baba badutumeze burundu. Haleluya!
Amen.
Ariko rero rigasaba rikaduhumuriza,
Na tena inatupongeza,
riravuga ngo mugende muryame musinzire.
mwende mulale na msinzie.
Numara kuba maso mu mutima,
Kama unakuwa macho kiroho,
numara kuba maso umaze guporoteje ingingo zawe zose,
baada ya kuproteje mwili yako yote,
ntiwemere kuko umubiri wawe ukora icyaha.
usikubali mwili wako ufanye dhambi.
Bibiliya itubwira ngo ntitukiri abacu ngo twigenge.
Biblia inatuambia kwamba sisi si wetu tujitawale.
Haleluya!
Amen.
Iyi mibiri yacu ntabwo ari iyacu ngo twigenge.
Hii mili yetu si mili yetu ili tujitawale.
Twebwe turi mu rusengero rw'Imana,
Sisi niko kanisa la Mungu na tuko kanisa la Roho Mtakatifu.
kanisa, tukaba n'urusengero rw'Umwuka Wera. Tumaze kuba urusengero rw'Umwuka Wera, tumaze kuba urusengero rw'Imana, Imana ikagusuzuma igasanga mu rusengero rwayo.
Tukiwa nyumba ya Roho Mtakatifu, tukiwa nyumba ya Mungu, Mungu anakuangalia, naona wewe uko kanisa lake.
Nicyo gihe rero Imana ivuga ngo genda uryame usinzire, ngo kuko jewe ndagenda nzababera umurinzi,
Ndio wakati Mungu anakuambia uende uombe usinzie, kwa sababu mimi nitakuwa mlinzi wako,
kandi nzabana namwe iteka ryose.
nitakuwa na nyinyi nyakati zote.
Haleluya! Naho nuguma kuvuga ngo Yesu ni umwungeri wanjye,
Ukisema tu Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu,
sinzakena, kandi utaraba inshuti y'Imana
na uko rafiki wa Mungu, utakuwa maskini,
uzakena. Habe n'ubwo ubu nyine wogira imiduga mirongo,
uwe na magari makumi, uwe na manyumba mengi na pesa mingi,
ukagira amazu menshi, ukagira n'amafaranga menshi, ariko waje kwisuzuma tugasanga turaba inshuti y'Imana,
unakuja kuangalia utakuwa rafiki wa Mungu, ungali maskini, ungali na shida.
uracyari umukene, uracyafite ikibazo. Ariko nshatse kubabwira ngo nimugende mugire ubucuti n'Imana, mugire ubucuti n'Imana.
Mwende mfanye urafiki na Mungu, mfanye urafiki na Mungu.
Nimumara kuba ubucuti n'Imana, Imana yonyine izabarwanirira, Imana yonyine izabaneshereza.
Baada ya kufanya urafiki na Mungu, Mungu mwenyewe atawapigania, Mungu mwenyewe atawashindia.
Rya jambo n'uwo munsi rizasohora, rivuga ngo nimugende muryame musinzire, ngo jewe Uwiteka nzabarinda.
Ile neno ndio wakati tatimia, nende mulale msinzie, kwa sababu mimi Mungu nitawalinda.
Haleluya!
Haleluya.
Bavandimwe, ijambo riratwibutsa ngo tugende tube maso, tugende tube maso, twirinde ubwacu, twirinde n'imikumbi yacu.
Ndugu zangu, neno linatukumbusha twende tuwe macho, twende tuwe macho, tujilinde sisi wenyewe na tulinde kundi letu.
Umuririmbyi yaravuze ngo mimi ni chombo cha Bwana,
Muri zaravuze ngo jewe ndi igikoresho cy'Imana, kandi ngo muri jewe hari ubutunzi.
ngo ndani yangu kuna mali. Ubwo butunzi rero ugende uburinde.
Hiyo mali wewe Na hiyo dua ya kulinda ule utajiri,
Kandi ubutunzi ufite, ubutunzi Imana ifite ni wewe.
na hiyo utajiri ambayo uko nayo ni Mungu.
Numara kuburinda neza, Imana izabana nawe, Imana izakuyobora, kandi Imana ntizareka gukorwa n'isoni.
Na ukimaliza kuilinda vizuri, Mungu atakuwa pamoja na wewe, Mungu atakuongoza, Mungu hata uaibike.
Umuririmbyi yaravuze ngo umwana muto wiga gusenga Imana
Mwimbaji anasema mtoto mdogo anajua kuomba Mungu, hata kuwa na woga, atasaidiwa na kuomba.
ngo ntabwo azagira ubwoba, ngo azafashwa no gusenga. Kandi umwana muto wiga gusenga Imana nta n'undi muntu wamuvogera.
Na mtoto mdogo anajua kuomba, hakuna yule anaweza
Umupfakazi uzi gusenga Imana wisunze Kirisitu,
mtu ambaye anajua kuomba Mungu. Tunaegamia Kristo.
Kirisitu akamubera inshuti,
Kristo anakuwa rafiki yake,
akamenya ngo uyu ni wo mugabo mfite,
anajua kwamba huyu ndiye mwanaume niko naye,
akamenya ngo uyu ni we untunze.
huyu ndiye ananitawala.
Ni ukuri nta jambo na rimwe ryashobora kumuvogera,
Hakuna neno moja linaweza kumzuru.
kuko Imana yonyine gusa izimurwanirira, kandi Imana ikamuneshereza.
Mungu anampigania na Mungu anamshindia.
Mugende mube maso, mwirinde, murinde n'ibibarimo.
Tuwe macho, mjichunge na mlinde ile ambayo iko ndani yenu.
Imana ituganze kandi iduhe umugisha.
Mungu atulinde na Mungu atubariki.
Amen.